Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, leo insha Allah kwa taufiki ya Allah tumeweka azma ama ni nia kujaribu kuzungumzia ama kupitia baadhi ya yaliyomo katika kitabu muhimu sana na miongoni mwa vitabu vizuri zaidi katika vitabu vinavyomzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nacho ni kitabu cha Ashifa litaarifi huquqi al-Mustafa cha Al-Qadhi Iyadh. Naam. Sisi kama tunavyojua Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametujalia kuwa ni wajibu kwetu tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni wajibu tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hatuwezi kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bila ya kumjua. Hatuwezi kutaalaki na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bila ya kumjua. Kwa hiyo ni jukumu letu tumsome Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumjue tabia zake, akhlaqi zake, ili tupate kumwiga, tujue mema alotufanyia ili mapenzi yetu yazidi. Na zama tulizoko kila mtu ana preferences zake, kila mtu hupenda sehemu fulani, kila mtu hupenda mtu aina fulani. Sasa kwa kutaka kuhuisha jambo kama hili, tumepewa nasaha na baadhi ya ndugu zetu kuwa tupitie baadhi ya yaliyomo, maanake hatutokisoma kitabu chote, tutatagua tu baadhi ya hadithi na labda baadhi ya maelezo katika kitabu hiki kizuri katika kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili tupate kumjua Bwana Mtume zaidi, na labda itakuwa sababu ya sisi kupata hidaya na kupata pepo na kupata shafaa yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya mwisho. Naam. Kama tulivyotanguliza, kitabu chenyewe hiki chaitwa Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa. Ni Ashifa, yani pozo. Na alotunga kitabu hiki Al-Qadhi Iyadhi amekitunga kwa kukusudia, yani hiki kitabu kitumike kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaidi. Hata baadhi ya maulama waliokuja baadaye katika kukisifu kitabu walikuwa wakipenda kusema laula shifa lama urifa al-Mustafa, yani lau si shifa ya Qadhi Iyadhi basi lama urifa al-Mustafa, basi asingejulikana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manake al-Imam al-Qadhi Iyadh ametaja mambo mingi sana mazuri sana kama tutakavyoona, ametaja hadithi nyingi na maelezo mazuri sana ambayo tutaona inshallah kulingana na inaitwaje taufiki ya Allah jalla jalalu. Naam. Kwa tutagusia ama tutataja baadhi ya maneno ya maulama walivyokisifu kitabu hiki cha Ashifa, ili angalau tupate raghba ya kuyajua yaliyomo ndani katika kitabu hiki. Yeye mwenyewe Qadhi Iyadhi kitabu hiki alikuwa kikipenda sana, mpaka yani ilikuwa ndio kama ana prefer kitabu hiki. Basi kama ambaye baadhi ya watu wakamsomea, bwana umeandika vitabu vingi, umeandika vitabu vya fiqhi, umeandika vitabu vya hadithi, yani mbona hiki kitabu ndio umekipenda zaidi? Basi akatunga beiti mbili za shairi katika kujibu, asema faqalu araka tuhibbu shifa wa tukhbiru fihi anil Mustafa faqultu lianni alilu lfuadi wa kullu alilin yuhibbu shifa. Asema wao walisema, subhanallah, watu walisema kunambia araka tuhibbu shifa, na kuona wapenda hiyo shifa, yani kitabu hicho cha Shifa taarifu huquqi al-Mustafa. Asema watukhbiru fihi anil Mustafa, na wewe wataja hapo katika kitabu hiko kuhusiana na Mtume Mustafa alotaguliwa. Faqultu, basi mimi nikajibu, yani Al-Qadhi Iyadh ajibu asema lianni alilu lfuadi, kwa sababu mimi, yani napenda kwa sababu, ama la anni, waweza kusema la anni yani kwa hakika, ama lianni kwa sababu, kwa sababu mimi ni Mgonjwa wa moyo na ugonjwa na illa kwenye moyo. Wa kullu alilin, na kila mwenye illa, yuhibbu shifa, yuwapenda pozo, yuwapenda dawa. Subhanallah. Mwingine miongoni mwa mashairi akasema kulluhum hawalu dawaa walakin kulluhum hawalu dawaa walakin ma ata bishifai illa iyadhu. Nasema wote walifanya bidii sana kupata dawa, lakini hakuna alokuja na pozo isipokuwa Iyadh, yani Qadhi Iyadh. Ha? Kwa hivyo kitabu chake mashaallah, kitabu chake ni pozo, yani kwa mwenye kutaka kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kitabu cha Al-Qadhi Iyadh ni nini? Ni pozo. Asema uwidhta, mwingine asema uwidhta jannati adni ya Iyadh ani shifai alladhi allaftahu iwadhu jama'at fihi ahadithan musahhahatan fahuwa shifau liman fi qalbihi maradu. Ya salam. Asema Mwenyezi Mungu atakupa badili yake pepo, yani badili ya kitabu hiki. Tena pepo ipi? Pepo ile ya juu zaidi, jannati Adan. Ya Iyadh, ewe Iyadh, ani shifa alladhi allaftahu iwadhu, kutokana na ile shifa, yani kitabu hiki ambacho wewe umekiandika, basi Mungu atakupa badili yake hiyo pepo, ambayo katika kitabu hiko umejumuisha hadithi ambazo ni sahihi, na kwa hakika hiyo shifa ama hiyo ni pozo kwa mtu yoyote ambaye ana maradhi katika moyo wake. Allahu akbar. Na wengi katika maulama wamekizungumzia kitabu hiki na wakakisifu kitabu hiki, kuna wengi wamekisherehesha kitabu hiki. Kwa hiyo ni kitabu alhamdulillah, kitabu kina baraka. Baadhi ya maulama walikisema kuwa ilikuwa watu wakipatikana na dhiki katika zama, miongoni mwa mazama yani yalopita, ilikuwa basi wakiweka vikao vya kusoma Ashifa, ili Mwenyezi Mungu awaondolee zile tabu na zile shida zilizoko katika jamii za Kiislamu. Kwa hivyo hiki ni kitabu kizuri sana, lakini ni kipana, na ndio maana tutachagua baadhi ya hadithi. Labda kila mlango tutachukua hadithi kama ni moja, ama kwa wingi labda tatu, labda ukiwa na haja tano, lakini kila mlango tutachukua tu hadithi mbili tatu mbili tatu hivyo. Naam, ye mwenyewe amekigawanya kitabu kwa yani vigawanyo vingi. Kwanza amezungumzia yani Mwenyezi Mungu namna alivyomuadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaendelea akaanza kutaja aya, kisha akataja hadithi, kisha akaenda akagawanya yani kwa namna nyingine, namna ambavyo tutajua sifa za Bwana Mtume ni zipi sifa zake. Kisha mwisho atakuja atazungumzia mambo ambayo ni lazima sisi tuyafanye kwa ajili ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo inshallah tutakuja kupitia kila ambavyo yaitwaje madarasa haya yanaendelea. Naam. Ama yeye mwenyewe Al-Qadhi Iyadhi tutamzungumzia kwa uchache, manake tarjama kwa ufupi kwa ajili ya time, na tumewekania inshallah tusiwe tupitisha dakika 10 ili isiwe na malal, yani darasa hii isiwe inachosha. Naam. Qadhi huyu ama shekhe huyu aitwa akipewa majina ya usomi, yani al-Imam al-Allama al-Hafidh Sheikh al-Islam al-Qadhi Abu al-Fadl Iyadh ibn Musa ibn Iyadh ibn Amrun al-Yahsubi al-Maliki. Huyu alikuwa ni katika madhhabi ya Imam Malik, kitwa Qadhi Iyadh, na alizaliwa katikati ya Shaabani mwaka 476 baada ya hijra Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika mji unaitwa Sabta, katika mji unaitwa Sabta kule Maghrib. Kisha akafa katika mji waitwa Marrakesh. Marrakesh yani sisi tunasema Marrakech, nafikiri maarufu Marrakech. Amekufa mwaka 544 baada ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, baada ya hijra Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, na alikuwa ni msomi na alikuwa na ilmu nyingi sana. Al-Imam Adh-Dhahabi asema huyu alikuwa na elimu nyingi sana, alikuwa na vitabu vingi, alikuwa msomi wa madhehebu ya Al-Imam Malik na msomi wa ilmu ya hadithi, na ana vitabu vingi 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 tu katika madhehebu ya Al-Imam Malik hususan na umuman katika ilmu ya nini? Ilmu ya hadithi. Naam, huyu kwa ufupi haraka haraka ndo nani? Ndo Al-Imam Qadhi Iyadhi. Naam. Sasa tutaingia moja kwa moja kwenye kitabu katika kutabaruku na hadithi ya kwanza. Ha? Hadithi yenyewe manake sanadi, yeye mwenye kitabu yani Qadhi Iyadhi katika kila hadithi ametaja sanadi. Amesema yeye amepokea kwa mashekhe zake, akawataja mashekhe zake mpaka kwa maswahaba mpaka kwa Bwana Mtume. Lakini hiyo yote sisi tutaikata kwa ajili ya muda na tutajaribu tutaje imetajwa katika kitabu gani, ili mtu ikiwa atataka kwenda kutafuta kuipata ile hadithi itakuwa rahisi kwake inshallah.
Hadithi ambayo tutaanza nayo na tutakoma nayo hata hatutoieleza ni hadithi ya Isra na Miraji. Asema an Anas anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam utiya bil buraqi lailata usriya bihi muljaman musrajan fastas'aba alayhi faqala lahu Jibrilu abi Muhammadin taf'alu hadha fama rakibaka ahadun akramu ala Allahi ta'ala minhu qala farfadda araqa. Naam. Kwa ajili tulikuwa tumeweka nia inshallah tusipitishe dakika 10, na hapa takriban ndo tushapitisha, basi tutakoma hapa, kisha katika darasa ijayo tutaanza na hii hadithi inshallah, Mungu akituwafikia tutaieleza, kisha tutaendelea. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.